Aidha, kuhusu suala la rasilimali watu, napenda nikuhakikishieni kuwa serikali ina mpango wa kuongeza rasilimali watu katika taasisi za elimu ya juu ikijumuisha wahadhiri, wakutubi na wataalamu wa maabara kwa lengo la kukidhi mahitaji ya viwango vya ubora wa elimu kama ilivyoelezwa katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, chuo chetu cha SUZA kimepata bahati ya kuwa miongoni mwa taasisi za elimu ya juu zinazonufaika na mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi, yaani Higher Education for Economic Transformation. Natumia fursa hii kuwataka muitumie fursa hiyo vizuri ili tukiongezee chuo chetu uwezo wa kuendesha programu zitakazokwenda sambamba na mahitaji ya soko na mahitaji ya jamii.